We shall not stand and watch you do this to our fellow Kenyans. Tutachoma police station zote Kenya mzima if that is what it takes. Because you are supposed to be keeping the law and not the ones causing disorder. And you cause disorder by murdering Kenyans. Tumeona Amerika, si tumeona Amerika? Na wamesema I can't breathe, sivyo? Kwa hivyo IG, you must bring changes, na sio jana, na sio leo, ianze kama jana, sivyo? Otherwise, you cannot kill all of us. Hawawezi kutuua wote. Awe ready kuua 45 million kama hawataendelea kuchukua maisha ya Mkenya na kwa heshima na iwe sacred. You cannot use guns because somebody asked you a question. So for now I am hoping hao askari sio just being transferred yenye imefanyika. They must be arrested, they must be prosecuted, the ones who did what they do, the ones who murdered our people. Sawa sawa. Imeendelea katika police force. Na pia niseme sio polisi wote wabaya, kuna wengine wazuri, lakini ile mbegu mbaya inaharibia hata wale wazuri. Lakini pia nimestuka sana kusikia kuna askari aliua mmoja wetu tu hapa a few years ago, na badala ya kuwa arrested and prosecuted, ile tu waliona wafanye ni kufanya transfer to Nandi Hills. Na nasikia pia walimpromote, sijui kama ni kweli. But if that is correct, namwambia Inspector General wa Police, there is rot in the police system. Now the only way you are addressing it seems to be changing the color of the uniform of the police. Na mnatuambia mume change huko system yenu. So we must get justice. Na sijui hata kama huyo polisi mwenye alianza hii kitendo, how can you shoot somebody kwa sababu, yani hii yote inaanza kwa sababu mtu hajavaa mask. Huyo polisi naweza kwanza taka kurecommend kichwa yake kwanza iangaliwe, kwa sababu huyo lazima awe ni wazimu ama anavuta bangi, in other words. Kwa sababu kama mtu hajavaa mask, how can you shoot just because somebody does not have a mask on? Either training ina shida ama tumefika mahali human life is no longer sacred. Na pia kama nimesikia mmoja wetu hapa, I think Tirop mumemuita, alishutiwa alipoenda kutetea haki ya huyo mwenye hakuwa amevaa mask. Niseme tumefika mahali katika Kenya hii where we are no longer tolerant. Hata sisi zile shida mingi tumekuwa nazo ni kwa sababu tumekataa to sing to the song that we are being forced